Mimi naitwa Richard Chiragana. Nimetoka Dodoma toka jana, nimeshuka hapa kwenye muda wa saa 4 za usiku. Nikakata tiketi yangu nikaambiwa kwamba gari inaondoka muda wa saa 11 asubuhi ya leo hii.
Tiketi kwenda wapi?
Tiketi ya kwenda Ifakara. Na hivi sasa napoongea na tiketi yangu ninayo. Lakini mpaka dakika hii hakuna mwelekeo wote unaoonekana. Tuna na familia tunaendelea kuteseka na watoto. Kwa hiyo hatujui serikali itatusaidiaje.
Kwa jina naitwa Regina Santusi. Mimi nilikuwa nasafiri naenda Ifakara, nimefiwa na kakaangu, naona hii, lakini nashangaa sasa unaposema magari yamegoma, sasa itakuwaje? Mimi leo naenda kuzika, nachotaka nirudishie hela zangu, mimi niondoke. Mimi naenda msibani, nimefiwa na kakaangu, mimi nataka hela zangu niondoke. Leo wanazika saa 10, sasa mimi nitafanyaje? Nimekaa tu.
Mimi naitwa Lucas Shiru Bugongo, nimetokea sehemu ya Tabora jana, nimefika hapa muda wa saa 10 kamili. Vizuri, bahati nzuri nilipofika wakanichukua maajenti wakanifikisha kwenye ofisi nikapata tiketi. Cha kushangaa sasa, nilikuwa naambiwa kwamba nitatoka asubuhi saa 11, lakini nashangaa mpaka sasa hivi nipo hapa. Na cha kushangaa sana sana, mimi Lucas nimezeheka, sijui nifanye nini Lucas. Sasa nimeishiwa hela. Bwana, naomba msaada nisaidiwe mara moja, mimi nimezeheka. Mnaona shida itanipata, nifanyaje? Hela nimemaliza.
Kwa majina naitwa Hussein Yahya Lukwele, ni mwenyekiti wa wasafirishaji wa mabasi yaendayo vijijini wilayani. Mkuu wa wilaya ametoa agizo la mabasi yaendayo wilayani, wilaya zinazozunguka Morogoro vijijini, ili yasiweze kuingia ndani ya kituo cha Msamvu stendi, yaende kituo cha Mafiga. Tumekwenda stendi ya Mafiga, lakini hakuna abiria wanaojua kama ile ni stendi na kile kituo kinaweza kutoa huduma ya kuweza kupata usafiri wa kwenda vijijini. Lakini kimsingi hapa katika hiki kituo chetu cha Msamvu, abiria wetu sisi tunaowasafirisha kwenda wilayani tunategemeana kutoka kwenye mabasi yanayotoka mikoa mbalimbali, Mwanza, Shinyanga, Kahama, Singida, Bukoba, Sumbawanga, Rukwa, Mbeya, washuke hapa na sisi tuweze kuwapakia kuweza kuwapeleka vijijini. Sasa agizo lililotoka kutoka kwa mkuu wa wilaya la kuwalazimisha mabasi yaendao wilayani yaende Mafiga kimsingi si sahihi, na ndio tuliwaomba, jamani, maamuzi mliowafanya si sahihi, kwa sababu mnaumiza wananchi wanyonge, wananchi ambao wana watoto wadogo. Wapo hapa siku ya pili, watu wanateseka, wanahangaika, hakuna gari, na sisi hatukatai kuwahudumia, lakini ukiweka gari hapa ndani umezuiliwa kuingiza gari ndani. Na la pili kwamba gari hata ukipakilia nje, manake utakamatwa, utatozwa faini ambazo si kimsingi si rafiki na biashara zetu.